Wanyama wane toka baharini. Soma Danieli sura yake 7.
Bahari ya umaji katika unabii inasimamia jamaa, makutano, mataifa na lugha. Ufunuo ni 17 mstari wa 15.
Tafsiri ya wanyama hao, falme nne kutawala dunia, tangia wakati wa Danieli hadi kuja kwake mwana wa Elohim.
Wanyama hao wakubwa ambao ni wanne wanasimamia falme nne kutokea duniani tangia wakati wa Danieli hadi mwisho wa dunia. Danieli ni 7 mstari wa 17.
Mnyama wa kwanza kama simba alikuwa na mabawa mawili ambayo yaling'oka baadaye, akapewa moyo wa mwanadamu.
Mnyama huyu aliwakilisha ufalme wa Babeli ya Wakaldayo ambayo iliongozwa na mfalme Nebukadneza. Danieli ni 2 mstari wa 36 hadi 38. Ufalme huu ulitawala dunia tangia mwaka wa 606 BC hadi 538 BC. Mabawa yalionyesha jinsi ufalme huu ulikuwa ukienda kwa kasi ukiteka nchi zingine. Wakati Belshaza alikuwa mfalme wa Babeli, ufalme ulikuwa umeisha nguvu ya kuteka nchi zingine. Ndiposa ishara ya mabawa kung'ooka ikatumika.
Na wa pili alikuwa kama dubu, akainuliwa upande mmoja. Alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu ameuma kinywani mwake.
Mnyama huyu alisimamia ufalme wa pili ya Wamedi na Waajemi, yani Medo-Persian Empire, ambayo ilitawala dunia tangia mwaka wa 538 BC hadi 333 BC. Waajemi walipata nguvu zaidi katika utawala wa ufalme huu, ndiposa mnyama huyu alionekana kainuliwa kwa upande mmoja. Mifupa mitatu ya mbavu ni nchi za Babeli, Misri na Libya ambayo ufalme huu ulitawala.
Na watatu alikuwa kama chui, na alikuwa na mabawa mane, tena alikuwa na vichwa vinne, naye akapewa mamlaka.
Aliwakilisha ufalme wa Uyunani, yani the Grecian Kingdom ya Alexander the Great. Mabawa manne yaliashiria jinsi ufalme huu ulienda kwa kasi sana kuteka dunia. Vichwa vinne viliashiria kugawanyika mara nne kwa ufalme huu.
Mnyama wane wa kutisha sana, tena mwenye nguvu na uwezo mwingi. Meno yake yalikuwa ya chuma, naye alikuwa na pembe 10.
Mnyama huyu wa nne aliwakilisha ufalme wa nne ya Warumi ambao ulitawala tangia mwaka wa 31 BC kabla kuzaliwa kwa Masihi hadi mwaka wa 476 AD. Pembe 10 inasimamia kugawanyika kwa ufalme huu mara 10. Nazo nchi hizi 10 ni Uingereza, Uswizi, Ufaransa, Uhispania, Uitaliano, Ujerumani, Ureno, Vandals, Ostrogoths na Heruli. Za mwisho tatu ziling'olewa baadaye.
Natazama pembe nyingine ilizuka kati ya zile 10, ilizing'oa pembe tatu lilitisha sana.
Pembe hii iliwakilisha kanisa la Kirumi, yani the Roman Catholic Church, ambayo liliunganishwa na serikali ya Kirumi katika mwaka wa 538 AD.
Ikatawala miaka 1260, na katika kipindi hicho aliwadhoofisha watakatifu.
Kanisa hili liliunganishwa na serikali ya Kirumi katika mwaka wa 538 AD na ikatawala hadi mwaka wa 1798 wakati Napoleon, mfalme wa Ufaransa, aliuvamia Rumi. Jeshi lake liliongozwa na Jenerali Badia. Katika shambulizi hili, kanisa la Kirumi likatenganishwa na serikali na kipindi cha miaka 1260 iliyojulikana kama The Dark Ages, yani nyakati za giza, ilifika mwisho mwaka huo.
Pembe hiyo ilikuwa na macho na kinywa kama ya mwanadamu, kilichonena maneno makuu kinyume na yeye aliye juu.
Mtu kunena maneno kinyume na yule aliye juu ni kujiweka katika nafasi ya Muumba au mwanawe Yahshua Masihi. Kitabu ni Yohana 10 mstari wa 33. Kiongozi wa kanisa la Kirumi aitwaye Papa almaarufu Pope aaminika kuchukua nafasi ya Yahshua Masihi hapa duniani.
Na la kustaajabisha kabisa ni wakati ilibadili majira na ikabadili sheria, amri 10 za Elohim.
Walitoa amri ya pili ili uabudu sanamu ukaweze kukubalika. Aidha, walibadilisha Sabato siku ya saba ya juma, yani Jumamosi, na wakaweka siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Na kuthibitisha hili, wameandika wakikiri ni wao waliofanya hivyo kwa katekisimu yao ya Converts Catechism of Catholic Doctrine ukurasa wa 50.
Kisha ufalme wane ukitimia, watakatifu wake Elohimu wataupokea ufalme na kumiliki milele yote.
Ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wa Elohim, nayo ni ufalme wa milele, naam hata milele. Danieli ni 7 mstari wa 18 na mstari wa 28, na pia Danieli 2 mstari wa 44.